Yeriko Nyerere ni mfanyabiashara, mwanachama wa Chadema na ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Niseme nilishawahi kutoa maoni yangu kidogo kwa ajili ya kumshauri Mzee Sumaye. Mzee Sumaye alikuwa ni kiongozi wetu kwa maana ya ndani ya Chadema, nimefanya naye kazi, nimekuwa karibu naye. Niliwahi kumshauri kwamba Kiafrika maamuzi usiyafanye ukiwa na hasira, utatengeneza legacy mbovu huko mbeleni. Kwa hiyo kama ameamua kustaafu siasa na kutulia, kwa kweli tumwache apumzike. Tumwache apumzike na tumpongeze, tumshukuru pale alipotutumikia, tumwache. Tutaendelea kumtumia kama ushauri, kama alivyosema yeye ataendelea kutoa ushauri, tumwache, ni mzee wetu. Niseme nimefurahi demokrasia ndani ya Chadema imeonyeshwa kwa vitendo, sio kwa maneno. Unaweza ukaona hata tunavyozungumza saa hizi ni kwamba nchi imesimama. Ulimwengu kwa maana ya ulimwengu wa siasa za Kiafrika wote upo Mlimani City unafuatilia kinachoendelea. Huu ni uthibitisho sahihi kwamba chama chetu kimekua na chama chetu kipo tayari kwa ajili ya kukabidhiwa dola na wananchi wa Tanzania. Otherwise viongozi waliochaguliwa ni mmoja ya viongozi wazuri kwa kila namna. Chadema hatujawahi kuwa na viongozi wa kubahatisha. Kila anayeingia anayekabidhiwa majukumu anakuwa ni kiongozi kweli kweli. Na nadhani tutaona deliver yake na kila mtu atashuhudia. Tumepata viongozi wazuri wa Bavicha, tumepata viongozi wazuri wa baraza la wazee, tumepata viongozi wazuri kwenye kila nyanja, na sasa tunakwenda kwenye viongozi wakuu wa kitaifa. Nadhani tutapata viongozi wazuri. Bado chama chetu ni kizuri sana. Wa Chadema na hamahama ya kisiasa ya kawaida ni tofauti sana. Ukichukulia kidemokrasia na kisiasa kawaida unaweza kukubaliana kwamba hii ndio demokrasia, lakini sisi tulio ndani ya Chadema tunafahamu hamahama hii ina mkono wa namna gani. Hakuna anayeweza kuhama kwa hiari yake ndani ya Chadema. Wengi wanahama kwa mashinikizo. Linaweza kuwa shinikizo la kidola, shinikizo la kiuchumi ama shinikizo la kijamii, lakini kwa sehemu kubwa ni shinikizo la kidola ndio linalopelekea watu wetu kuhama. Hakuna anayehama kwa hiari yake kutoka moyoni mwake. Tumefanya case study, nadhani utakuwa shahidi mkubwa kule Arumeru na Arusha kwa ujumla. Mheshimiwa Lema na Mheshimiwa Nassari waliwahi kufanya investigation clear kabisa isiyo na mashaka kubaini kwamba kulikuwa kuna taratibu za ununuaji wa viongozi wa Chadema, lakini bahati mbaya TAKUKURU haikutendea kazi mashitaka ya aina ile. Kwa hiyo unaweza kuona kuna matatizo ya aina hiyo. Kwa kweli mimi binafsi kama mtumiaji wa mitandao ninamchukulia Kigogo kama sehemu ya makundi ya wahuni tu ambao pengine dola inashindwa au pengine inapata kigugumizi kuyadhibiti, kwa sababu wengine wameweza kudhibitiwa, sisi tumedhibitiwa, upande wa Chadema tumedhibitiwa kila namna. Iweje Kigogo anaendelea kuwa hivyo? Kwa hiyo mimi kwanza sioni tatizo la Kigogo. Analeta challenge na sisi tunamdhibiti kweli kweli. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa kumdhibiti Kigogo na wala hana tatizo kwetu, aendelee kuwasumbua tu CCM ambao wameshindwa namna ya kumdhibiti. Kigogo asikamatwe, ajibiwe hoja zake na sisi tunamjibu hoja zake perpendicular pale pale. Zungumza Kigogo yule tunayepambana naye kwenye mitandao, kwa sababu kwanza anasaidia challenge kwetu, kwa sababu tunampiga kweli kweli na tunaamini tutaendelea kumpiga kweli kweli. Hana uwezo huo. Hana uwezo kwa sababu tumeshamdhibiti, tumemdhibiti kwenye aliposema kuna upotevu wa 1.4, 1.9 billion, kwambia alete document kakosa. Sasa hivi amekaa na wanyawanya tu, hana issue.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.